Exist. We want to unite the country under the leadership of William Samoei Ruto. We want to be a law-abiding nation under William Samoei Ruto. And we want to have a nation of fairness and justice. The evil things that were visited on Ruto do not define his agenda. He has gone above that. He is now focused on growing this country. So those of us who are his lieutenants, I would like us to urge our Kenyans, whether you are in a county assembly, whether you are in parliament, whether you are in government, let us work together with the president to bring everybody together, because 5 years is a short time. And we want to make sure that 2027 shall be a walkover. So on his behalf, let me plead that particular case. Having said that, let me also acknowledge, Your Excellency, that the hallmark of a mature democracy is a democracy that can transition smoothly and legally from one administration to another. You have done it. You have voted legally. You have voted smoothly. Those who had doubts, you have indicated by the Supreme Court. You are now the president. There is no reverse gear. And for those who still have doubts, we can only ask the clergy to pray for them. Waombe. If you transit as a bishop, the way Bishop Kitonga is transiting, he hands over to the next. If you are a chief justice, a strong judiciary is that once the chief justice has served his term, he transits and he allows the other chief justice to function. If it is an inspector general, you do your job. When you transit, you allow the other inspector general to do their job. You don't come back to the arena. So we are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job. Huo ndio ujumbe wangu. And as we stand here, we want to foster growth, we want to have equity, and we want to have a sustainable economy. And the person driving us is William Samoei Ruto. So for Kenyans, let us be focused, let us not be diverted, let us not have anybody to try and get us off track. And Your Excellency, we shall be very consistent and make sure that we are living up to what is expected of us. And I plead to other Kenyans to do so. And I also plead to the clergy to continue praying for those who may have found it difficult to accept the reality. Bring them systematically to reality. The reality is William Samoei Ruto is the president. With those few remarks, I now want to call upon the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, aje mbele, atoe sauti, alafu amwalike Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana.
Thank you very much, Prime. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, Your Excellency, the First Lady, Mama Rachel Ruto, Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, the leaders of the two houses, senators, members of parliament, our spiritual fathers, the clergy, wananchi, God is good All the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Your Excellency, we continue once more to honor our church leaders for always being there for us, for always according us an opportunity to thank God for his mercy to this country. Your Excellency, these spiritual leaders are a blessing to our country. They have come in through when this country was facing very difficult times, and they interceded on our behalf. And God gave us grace and his mercy, and we have come out as a peaceful country. Today is a service for thanksgiving, to give thanks to the Lord for peaceful elections and a smooth transition. On top of that, to intercede for God to give us rain, to assist our young men who are facing challenges from alcoholism and drug abuse, to pray for economic recovery and for continued peace and tranquility in our beautiful country. Wachungaji wetu tunasema asante sana, na tunaendelea kupatia kanisa heshima. Rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, ibada ya leo ni ya muhimu sana kwa sababu hawa Wakristo wameigojea siku mingi, kwa sababu kulikuwa na maagano ya kwamba tutarudi hapa kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukapata matatizo pale mbele. Kukakuja kwa serikali yetu watu hawajui Mungu, wakasema tuachane na mambo ya kuomba Mungu na tuanze kuingilia kanisa. Lakini kwa sababu ya maombi, Mwenyezi Mungu akatupatia serikali ambaye inaongozwa na kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Tukiwa hapa Nakuru, Your Excellency, tuko na shukurani mingi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii Nakuru, hii kaunti ya Nakuru, mwaka uliopita wa 2022 ndio ilikuwa headquarter ya uchochezi ya kupiganisha jamii, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliguza roho za watu wetu walipojaribu kuchochewa wapigane, wachukiane, wakasema la. Tunasema asanti kwa Mwenyezi Mungu. Hapa Nakuru kulikuwa kumepangwa pamoja na Uasin Gishu na Trans Nzoia wiki mbili kabla ya uchaguzi kupiganisha jamii. Mipango ya kikatili ya kinyama ilikuwa imepangwa vile manyumba ya jamii moja itachomwa, isemekane ni jamii ingine, watu waanze kupigana. Ikapangwa, watu wakatafutiwa malori ati wawekwe warudishwe pahali walitoka, ndio uchaguzi uchafuke. Lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni, watu ya Rift Valley mlikataa uchochezi na mkaweka amani. Tunataka tuseme asante. Your Excellency, ushindi wako, kama tungetoa tu historia fupi, uliongozwa na Mwenyezi Mungu. Na wewe rais wetu, wale tulikuwa tunafanya kazi karibu na wewe, saa zingine roho zetu zilienda chini tukiona vile tumefinywa na vile tumesukumwa, lakini wewe ulikuwa unatutuliza roho, unatuambia tutegemee Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ushindi wetu ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi sema ambaye tulishinda. Tunapatia Mwenyezi Mungu shukurani kwa kutusaidia na kuokoa Kenya. Na ndio rafiki yangu Governor Sonko, kwa heshima kubwa, hiyo maneno ya revenge, huyu rais wetu na sisi hatuna haja naye, kwa sababu wao watu walikuwa na uwezo mingi sana, walikuwa na jeshi, walikuwa na polisi, walikuwa na machifu, walikuwa na pesa na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, muko na hiyo uzito yote, mkae kando. Huyu kijana alikuwa anauza kuku, ndiyo anafaa akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. So we would like to ask all those of us Who are mistreated and persecuted in one way or another to have a heart to give, to forgive our tormentors and we move forward. Na huyu rais wetu ametuambia tusahau iliyopita. Hata hiyo sheria unasema tuunde ya kushika watu, huyu rais hawezi kubali. Sheria ambaye rais anasema tuunde ni ya kubadilisha uchumi wa Kenya, kila mtu aweke pesa mfukoni. Ni sheria ya kutengeneza amani katika Kenya. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Sasa yeye akiona askari anakuwa na nightmare. Sasa wachana na hawa, kwa sababu huyu rais wetu aliita hawa wawili walikuwa Harambee House, akawaombea. Why are they still having nightmares? Why are they not sleeping? Unajua maombi ya wajane, maombi ya watoto yatima, wale waliuawa katika Yala River, wale walipelekwa Aberdares, wale walipigwa risasi wakauawa na polisi wakiwasimamia, that is what is haunting them. They cannot sleep. Na kwa hivyo tunataka kuambia hao wakuje kanisani, waokoke, so that they stop having nightmares that kuna polisi wanawafuata. And we would like to tell the press, mkikimbilia kuandika uongo, mfikirie. The police force, police service iliongozwa na huyo ni tofauti na ile iko. The police service we have is a professional police service that has no time for politics. The police service we have have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. So that police service mlikuwa mnaongea juu yayo sio hii yetu, ni ile ya zamani. Na tuko na police service mpya that is independent and professional. Kwa hivyo tungetaka kuambia Wakenya wote, wewe kama huwezi lala, ukiona your own shadow unaona kama ni polisi. Pole pole. Nyinyi kuna polisi mliona pale? Sasa wewe kivuli yako wewe mwenyewe hapa, vile ulitumia polisi kuhangaisha watu, ukiona your own shadow you think it's a police officer. Our police officers have no time to go and follow anybody. Wale polisi tutakuwa na hawa ni tuwapange waende North Rift wakapambana na bandits wale wanaiba ng'ombe na kuua watu. We have no time to deploy our police officers on nonsense na vitu ambaye haina haja. Governor Natembeya, you may not know. Don't have to worry about President William Ruto. Nobody can come between him na wananchi. Kama aliwekwa alikaa nje na wananchi, angekuwa rais. Huyu rais alikuwa rais kwa sababu alikaa na raia, hawa raia ya kawaida. Na wacha nikuambie kama hujui, kati ya sisi zote hapa, mimi, Ichung'wah, Cheruiyot, network ya huyu rais yetu na raia ya kawaida iko juu yetu na mbali sana, na ako na network kali. Every day he engages the members of public, wale ya kawaida. In fact, the entire leadership of William Ruto is based on engaging the ordinary Kenyan. And therefore, you should have no worry at any one time that anybody can come between him na wananchi akose kujua nini inaendelea. Your Excellency, finally, hii Nakuru hii yetu hii, tulikuja na wewe hapa rais, na ukawahakikishia ya kwamba wakikuchagua utaangalia mambo yao. Tangu independence hawajawahi pewa waziri. Rais huyo wetu kuweka.